Katika kosa ambalo tunalolifanya ni lile la kukimbilia ibada ya sala. Jambo kama hili msikilize Mtume sallallahu alayhi wasallam kalizungumzia vipi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, idha uqimati salatu, pindi inapokimiwa sala, pindi inaposimamishwa swala, fala taatuha tasauna, musiiendee hiyo swala ikiwa mko haraka ama mnaikimbilia hiyo sala. Huyo ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Munapoiendea swala hamutakiwi kuikimbilia ile swala kwa lengo la kwenda kuwahi. Mtume amelikataza hilo jambo. Wa atuha tamshuna, iendeeni ile swala ikiwa mnatembea kwa kawaida tu. Hayo ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, alaikumus sakinatu, muwe na utulivu wakati mnaiendea ile swala. Masala ya kukimbia na kwenda haraka haya sio mazuri. Kwa sababu gani? Wakati umekuja spidi, umuwai imamu akiwa yupo kwenye kurukuu, umetumia nguvu na pumzi. Wakati ule ikiwa umerukuu, hebu jiangalie ile dhikiri unaisoma vipi ikiwa umerukuu? Hauna utulivu, hauna amani. Sasa hili halitakiwi, watakiwa uende mwendo wa kawaida ukiwa na utulivu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kusema, fama adaraktum fasallu, kile ambacho mtakipata swalini. Kile ambacho Allah atakujalia utakipata, hicho ndo unatakiwa ukiswali. Wama fatakum faatimu, na kile ambacho kimewapiteni kikamilisheni. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini masala haya yamejaa katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati mmoja nimeshuhudia mtu anatoka sehemu ya kutawadhia, Sheikh, lengo lake anaamua kwenda mbio na haraka, ende akaiwahi rukuu. Anajua akipata ile rukuu ndo amepata ile rakaa. Wallahi ametoka mbio sehemu ya kutawadhia, amekwenda kuteleza, yule bwana kaanguka vibaya, karibia kuvunjika mkono. Yote ni ya nini haya? Mtume sallallahu alayhi wasallam hajatufundisha hivyo. Hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 908, Muslim kaipokea kwa nambari 602. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 369.